Eh bwana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba wewe upo salama na mimi nipo salama kabisa hapa unavyoniona. Kusema kweli nipo vizuri sana. Ni siku ya Jumanne moja safi kabisa, Jumanne moja tulivu sana. Nimekuja kukutana na watu wadogo zangu hawa hapa. Hii ni shule gani inaitwa hii?
Al-Wafa.
Mbona mnaongea kinyonge au hamjala? Inaitwaje?
Al Wafa Islamic Secondary School.
Inaitwa Al Wafa Islamic Secondary School. Hii shule inapatikana wapi? Watu wengi hawajui inapopatikana.
Inapatikana
Inapatikana Singida mjini.
Singida mjini.
Kwa hiyo nyinyi ni watoto wa mjini, sio watoto wa polini.
Yeah. Ndio.
Na wanaosoma polini mnasemaje?
Watoto wa bushi.
Watoto wa bushi? Hapana, hii shule ipo mjini, ipo kijijini.
Ipo mjini.
Lakini hapa ni Jineri, si ndio? Watu wanasema Jineri ni vijijini huku, kuna mapoli.
Hapana.
Sema nilipofika shuleni kwenu nimekuta mapoli kibao. Au hamna mapoli hapa?
Ndio.
Siona kuna mapoli kibao yamejaa.
Ni miti.
Kwamba
Ina support oxygen.
ina support?
Oxygen.
Kwa nini tuanzie hapo hapo? Kwa nini ina support oxygen? Kwanza wewe unaitwa nani wewe?
Nasma Mahmud.
Unaitwa Nasma Mahmud.
Ndio.
Kwa nini ina support oxygen? Yaani miti inakuwaje mpaka ina support oxygen? Anza.
Kwa sababu
Kwa nini miti support oxygen? Wewe ndio umetuambia miti yenu hapa ina support oxygen.
Inavuta carbon dioxide afu inatoa oxygen, si ndo tunayoipata.
Miti inavuta carbon dioxide alafu inatoa oxygen.
Ndio. Ndio.
Miti.
Ndio.
Na wewe?
Mimi navuta oxygen alafu natoa carbon dioxide.
Kwa wewe na mti ni ndugu.
Ndio.
Lakini mbona mti hauna uhai?
Unao.
Una uhai mti?
Ndio.
Hivi mada ya mazingira inasoma kwenye somo gani sekondari?
Geography.
Geography na biology. Hem, tupite hapo hapo kwenye biology. What is biology?
Is the branch of science which deals with life.
Is a branch of science which deals with what?
With study of life.
With study of life. Kwa hiyo kwenye biology ndo tunasoma maisha. Kwa hiyo biology ni life. Kwa nini? Nani amsaidie hapa? Kwa nini biology ni life? Nani hapa amsaidie? Haitham, wewe unaitwa nani jina lako?
The state of living.
Nani? Sogea hapa, unaenda wapi? Unaitwa nani?
Haitham Yusuf Omar.
Kwa nini biology ni life? Sogea, mbona kaa mbali, sogea hapa nikuone. Au wewe unamsaidia? Msaidie,
Kwa sababu inaelezea zile characteristics of living things.
Inaelezea characteristics of living things. Sasa biology ni maisha, si ndio? Na wanasema sisi na wanyama ni sawa, si ndio? Kwa nini sasa wewe hujawa mbuzi? Kwa nini mikono yako haitembelei chini, iko juu?
Nini?
Kwa nini mikono yako ipo juu haitembei chini kama ya mbuzi? Wewe na mnyama si kitu kimoja? Kwa nini wewe na mbuzi? Kwa sababu ya Evolution.
evolution.
Kwa nini hiyo evolution? Tusaidie sisi ambao tujaenda shule. Kwa nini evolution?
Kwa sababu evolution ndio imemfanya binadamu kutoka kutembea kwa miguu minne mpaka kutembea sasa hivi kwa miguu miwili.
Evolution. Evolution, stage ya evolution ya kwanza ilikuwa ni nini? Nipe stage zile za evolution. Si mnazipiga kwenye history eh? Ya kwanza inaanza homo nani?
Zinjanthropus.
Ya kwanza Zinjanthropus. Ambao Zinjanthropus alikuwa na kitu gani? Ya kwanza nani?
Primate.
Ya kwanza primates. Kumbe hizo Zinja nani? Zinjanthropus. Kwa hiyo ya kwanza nani?
Primate.
Primates. Ambayo primates ana sifa gani?
Ana tabia kama nyani.
Ana tabia kama ya nyani.
Anatembea kama nyani.
Anatembea kama nyani. Huyo primates. Alafu wa pili nani?
Zinjanthropus.
Zinjanthropus. Ambaye na yeye ana sifa gani?
Ndio anaanza kutembea kama
Naye anaanza kujifunza kutembea na Kwa hiyo ya kwanza ni primates.
miguu miwili. Ndio.
Ya pili Zinjanthropus ambaye yeye anajifunza kutembea na miguu Watatu
Zinjanthropus. miwili. Homo habilis.
Homo habilis.
Ndio.
Ambaye yeye ana sifa gani?
Ndo anatembea kwa miguu miwili.
Homo habilis anatembea tena kwa miguu miwili.
Ndio, yule alikuwa anajifunza. Sasa hivi ndo anatembea.
We bwana, hemu we bwana, wewe mimi usinichanganye bwana. Kwani kujifunza na kwanza si kitu hicho hicho kimoja?
Hamna, ndo sasa hivi yani anatembea kwa miguu miwili.
Sasa hivi ndo anatembea kwa miguu miwili. Kwa wewe ni Zinjanthropus.
Hamna.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Homo sapiens sapiens.
Unajua wewe kwani ulizaliwa au kuzaliwa?
Nimezaliwa.
Ulitoka kabisa tumboni.
Ndio.
Kwa hiyo ulivyotoka tumboni ukawa Homo sapiens sapiens tayari.
Ni yeye ndo nimeshakuwa Homo sapiens sapiens moja kwa moja.
Hebu mimi naomba nani anisaidie kitu kimoja. Mtoto mchanga anatembeaje?
Kwa sababu anaanza kujifunza.
Basi wewe kwa kama mtoto mchanga ni primates sasa. Si ndio?
Ndio.
Mtoto mchanga ni primates. Alafu mtoto ambaye anakuwa kuwa anaanza kutembea anaambiwa adede adede, huyo ni nani?
Zinjanthropus.
Kwa kumbe ngoja twende vizuri. Unajua Al Wafaa bwana. Twende vizuri. Tukubaliane kumbe mtoto mdogo ni primate, sio mnyama, sio sokwe, sio Homo sapiens. Kwa hiyo binadamu yoyote sio Homo sapiens, ni primates. Unajua mnanichanganya. Msinichanganye. Jamani hawa watu hebu twendeni vizuri. Mtoto mchanga ni Homo sapiens. Ngoja, nipeni tofauti kati ya wewe na mtoto mchanga anayezaliwa. Nani ananipa hiyo tofauti?
Hajui kutembea.
Hajui kutembea.
Hajui kutembea. Hajui kutembea. Kwa hiyo ni primates.
Hamna.
Eh? Sio primates.
Kwa sababu tayari kasha evolve kuwa Kwa sababu tayari kasha evolve kuwa Homo sapiens sapiens.
Kwa sababu? Aha, kwa stage ya kwanza ni primates. Ya pili
Hiyo ilikuwa ni ya watu wa zamani. Sasa hivi mtoto mdogo akizaliwa.
Yaani zina of human being.
Tunaongelea nani?
The origin of human being.
Na hiyo ya kipindi hicho ilikuwa nini? Unajua mimi wananichanganya sana. Mimi hapa walipo wananichanganya. Mimi wameniambia kwanza hatua ya kwanza ni primates. Ya pili wakaniambia ni? Ya pili mkaniambia ni nani? Zinjanthropus. Ambaye Zinjanthropus ana kazi gani?
Yeye ndo anaanza kujifunza kutembea.
Anaanza kujifunza kutembea.
Simama.
Mbona nyinyi wenyewe hamkubaliani? Nani atajitokeza kuniambia nielewe? Maana mimi sijawaelewa mpaka sasa hivi. Bwana ni madini, hawa ni wataalamu hawa kutoka hapa Al Wafaa Secondary School inayopatikana hapa Jineli, ndo wanapopatikana hawa wataalamu. Na kusema kweli wanaendelea kunipanga hapa, ngoja niwasikilize. Ehe. Nani aanze kuniambia wana primates ni kitu fulani, Zinjanthropus, nani anajitosa kuokoa jahazi? Eh? Nani anajitosa? Basi nisiwachoshe sana. Nisiwachoshe sana. Wanasema kwamba binadamu ni sokwe. Si ndio? Wewe ni sokwe?
Hapana.
Kwa nini? Wakati history ndio inasema hivyo. Au ukubaliani na history? Na sasa hivi mna somo limeongezeka darasani linaitwa nini? Historia ya nini?
Historia ya Tanzania na maadili.
Historia ya Tanzania na maadili.
Ndio.
Si ndio mnapoambiwa kwamba binadamu alikuwa sokwe?
Hapana, hiyo ni history.
Hiyo ilikuwa history. Si ndio?
Ndio.
Kwa kumbe kuna tofauti kati ya history na historia ya Tanzania na maadili. Tofauti yake ni ipi? History tunajifunza nini na historia ya Tanzania na maadili tunajifunza nini?
Historia ya Tanzania na maadili tunajifunza maadili yanayokubalika katika jamii. Alafu history tunajifunza mambo ya zamani, ya sasa na yajayo.
Ya zamani, ya sasa na yajayo. Kwa sababu mimi nataka mniambie sasa history about history, si ndio? Unaambiwa kwamba wewe ulikuwa sokwe. Is that true?
Hapana.
Why? Mmoja ajitose. Mmoja ajitose aniambie kwa nini? Eh? Kwa sababu ya nini?
Revolution.
Evolution. Sasa nataka uniambie sasa nijue hiyo evolution ikoje ikoje ikoje. So niambie tu evolution.
Moja hadi nyingine.
Kwamba
Kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine.
Kwenda nyingine ndio history. Kwa wewe ulikuwa sokwe. Watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwa sokwe. Kwa watu wa zamani na wa sasa ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Tofauti wao uko wapi?
Kwenye kizazi cha sasa.
Utofauti wao uko wapi?
Si ni kizazi cha sasa au kizazi cha
Ni kizazi cha kidigitali. Mshawahi kusikiaga neno watoto wa 2000?
Ndio.
Watoto wa 2000 wakoje? Eh?
Kama sisi hapa.
Nyinyi watoto wa 2000.
Ndio.
Nipe sifa ya mtoto wa 2000 ya kwanza.
Kuna kelele.
Tuangalie kule.
Eti kelele.
Tuangalie kule kwenye kamera. Hii mtoto wa 2000 wa kwanza.
Kuna kelele.
Ana kelele kupitiliza. Ya pili.
Mbea.
Mbea. Watatu. Hizi sifa za watoto wa 2000, watatu.
Anapenda kutumia simu sana.
Anapenda kutumia dijitali. Wanne.
Anapenda kujieleza.
Anapenda sana kujieleza.
Ndio.
Kama nyinyi hivi wanafunzi wa Al Wafaa mlivyo.
Alafu pia mjanja.
Alafu mjanja.
Mjanja.
Nyingine?
Hapendi kushindwa.
Hapendi kushindwa. Kwa hiyo nanyi kumbe nyie ndo watoto wenye sifa hizo sasa. Watoto 2000.
Wanapenda kupambana.
Wanapenda kupambana. Wewe unapambana? Wewe unataka kuwa nani ukikuwa mkubwa?
Nataka kuwa dokta.
Unataka kuwa?
Dokta.
Dokta wa nini?
Wa upasuaji.
Wa upasuaji. Na wewe unataka kuwa nani?
Astronomer.
Nani?
Astronomer.
Ndo nani wewe?
Mnajimu.
Wewe?
Daktari.
Daktari. Daktari wa nini?
Wa moyo.
Wa moyo. Wewe?
Dokta.
Dokta wa nini?
Moyo.
Wa moyo. Hapo?
Mwandishi wa habari.
Journalism. Basi mnawaambiaje watazamaji kuhusiana na shule yenu? Hebu wakaribisheni shuleni kwenu. Nani anaanza kuwakaribisha? Hebu wakaribisheni, waambieni wakaribie shuleni, hawaijui eh.
Kwanza kukaribisha.
Anza.
Karibuni shule ya Al Wafaa Secondary Ndio.
Wewe si unapenda uandishi wa habari? Hemu wakaribishe watu kwa kupitia habari. Waambie mimi naitwa fulani fulani nikiripoti kutokea hapa. Hemu waambie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Raad Ahmed Said kutoka shule ya Al Wafaa Islamic Secondary School. Shule hii inapatikana Jineri. Shule hii ni ya kidigitali ambayo inafunza mambo mengi. Karibuni sana. Nikiripoti kutoka Singida, mimi ni Raad Ahmed, Al Wafaa TV.
Mashaallah. Haya bana. Huyu ameshawawakilisha wote, si ndio? Basi sawa. Mnaelekea wapi sasa?
Kwenye msosi.
Mnaenda kula. Wewe unapenda chakula gani?
Chips.
Chips hazina nguvu afu unataka kuwa dokta. Dokta afu unakula chips. Wewe unapenda kula gani, chakula gani? Haya sawa inshallah. Bana, hawa nilikuwa na rafiki zangu hapa kutoka katika shule ya sekondari ya Kiislamu ya Al Wafaa Islamic na mwandishi wetu wa habari huyu hapa wa Al Wafaa TV ametoka kutu introduce. Mimi sina la ziada, tuonane kwa wakati mwingine. Jina langu naitwa Fuad Kasim.